Pia tumeona kwamba kuna kasumba mbili kwa wazazi hasa. Kuna wale ambao wanawakataza watoto wao kuelekea miito mitakatifu. Mtoto wa kike anasema mimi mama, baba nataka kuwa sister, anamkataza. Huyu mwingine wa kiume anasema mama, baba nataka kuwa padre, anamkataza. Lakini vile vile kuna wengine ambao wazazi wanawalazimisha watoto, mimi nataka mwanangu uwe padre, mimi nataka mwanangu uwe sister. Je, katika miito sasa, kwa sababu wewe una experience ya kutosha kutoka uwe padre, uwe katibu wa baba askofu mpaka askofu, umeona vitu vingi hasa katika miito mitakatifu. Una nini cha kuambia hao wazazi au nini cha kushauri kifanyike ili basi yule anayeuelekea wito uwe kweli ni wito kutoka kwa Mungu?
Tunapaswa kuelimisha wazazi. Wazazi wana paswa waelewe kwamba mtoto si mali yao. Mtoto si mali yao. Imetokea kesi mbili tatu, mzazi anamkataza mtoto, usiende utawani, wewe acha seminari unitunze mimi. Mtoto si mali ya wazazi, mali ya Mungu. Na hivi mtoto atege sikio kwa Mungu. Mungu anataka afanye nini, si mzazi. Na Bwana Yesu anakuwa wazi kabisa hapa, anayempenda baba au mama kuliko mimi anastahili. Yesu anataka mapendo yote moyo wetu. Na sasa kujua kitu kingine, kutenda kitu kingine. Sasa unaweza kujua kwamba Yesu anataka mimi nipokee wito huu, lakini mama anakataza na pengine hata anaapiza, wewe kama umenyonya titi langu hili hutakwenda huko. Sasa ana hofu juu ya amri ya nne ile, waheshimu baba na mama mpate miaka mingi na heri duniani.
Na heri dunia.
Lakini sasa tukumbuke huyu mzazi ingawa anaitwa Mungu wa pili kutokana na majukumu aliyokuwa nayo juu ya mtoto wake, lakini anayebariki ni Mungu, na kama anabariki kweli kwa haki, Mungu anabariki. Yaani kama na laani, alaani kwa haki, kwamba wewe umekiuka mpango wa Mungu na mimi nakukataa, wewe si mwanangu.
Ndio.
Lazima atetee haki za Mungu. Ufanye vingine, mzazi afanye vyake. Na mtoto asimsikilize mzazi katika swala la wito. Kwa mfano, akiwa na uhakika kwamba Mungu anamuita, mzazi anakataa, achana naye. Si achana naye moja kwa moja, lakini walau muombe, wewe nenda kule anakuita Mungu.
Ndio.
Imetokea nafasi kesi kama mbili tatu, mtoto ametoroka, hasa mtoto wa kike ameomba ruhusa, baba amemkatalia, ametoroka. Na kesi moja baba na mama ni wanatofautiana. Msichana huyu wamemwelimisha mpaka kidato cha sita, mtoto wa kwanza. Alipotamka mimi nakwenda utawani, baba yake alikuwa mwalimu. Mwalimu baba yake alielewa, alimruhusu. Lakini mama akasema, mimi sikubali uende, sikubali uende. Sasa mtu anakuwa njia panda, ashike la nani? Ashike la Mungu anayemwita aingie utawani, au ashike la mama? Walao alishika la Mungu.
Mpaka kwenye nadhiri za daima. Mama bado nakataa. Mama bado nakataa. Basi hivi kwa kweli tunapaswa kuelimisha wazazi, wakishika sehemu yao watapata baraka. Kwa mfano huku kwetu inatokea kesi hiyo au kesi hizo, mtu anamfuata mzazi anayemkataza kwenda seminari au kuendelea na seminari, anamkataza asiende utawani, lakini sehemu nyingine ndio wanaomba, wanamuomba Mungu, tafadhali, kati ya watoto wangu hao chagua moja awe padre, chagua moja awe sister.
Mm.
Na hivi miito mingi,
Ndio.
miito mingi. Basi ndio hali halisi.
Na.